Mambo ya Honorable Raila Amolo Odinga akienda AU. Kitu ya kwanza, tunapenda Raila Amolo Odinga. Sisi kama wa Afrika tunapenda Raila Amolo Odinga. Lakini hii kala ingine mzungu sitaki Raila Amolo Odinga. Wazungu wataki Raila.
Na Warabu.
Ukweli yenye iko.
Na Warabu.
Wazungu wataki Raila Amolo Odinga. Hao ndio waliweka William Samoei Ruto kwa kiti. Na mimi saa hii maini yangu napiga dup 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 dup. Mimi Raila akiingia nitaambia Mungu asante. Kwa sababu bado niko 50-50. Wazungu hawajakufa bado wako. Na wazungu wanajua Honorable Raila Amolo Odinga mwenye anaona mbele. Wanajua Raila Amolo Odinga akiwa president ya Kenya tutaungana.
Baba Mtakatifu.
Tutaungana. Hao ndio wazungu wataki. Hao ndio wataki Raila Amolo Odinga akuwa president ya Kenya.
Na tunaomba, unajua akiingia
So saa hii imefika, tutakusana wewe.
ataunganisha Afrika.
Mr. Speaker. Mr. Speaker, hii kitu naongea ni kitu ya maana. Punguza. So, imefika wakati tunasema leo, in case of Raila Amolo Odinga aibiwe AU, wazungu wote wahame Kenya. Wahame Kenya. Hao ni wataki Raila Amolo Odinga.
Hata wale wanakuja sherehe
Na wanajua vizuri Raila Amolo Odinga akuwa president ya mapresident, kitu ya kwanza, hakuna vitu zetu zinatoka nje zikienda Amerika. Hakuna.
kama samaki inaenda huko,
Hiyo ndio vitu Raila Amolo Odinga na anaangalia Afrika. Na watu wazungu wataki. Wazungu wataki hiyo.
hawataki kushindwa.
So tunaomba Mungu. Tunaomba Mungu. Raila Amolo Odinga baba.
Unpeni,
Raila Amolo Odinga baba.
unpeni.
Tunaomba. Na sasa kila mtu aombe Raila Amolo Odinga apate hiyo kitu. Raila kwa president ya AU. Hakuna mtu hata mmoja atateseka, hakuna. Hakuna.
Hata Wakikuyu watakuwa nakuja kuomba chakula.
Raila si mtu wa kupimwa akili. Raila ni mtu anaona mbele. So Raila Amolo Odinga baba, angalia wenye kando yako sahi baba.
Unpeni, unpeni.
Wengine si watu wazuri, watakusaliti.
Kama venye Mudavadi alimsaliti.
Chukua Raila Amolo Odinga, chukua mtu hana kitu. Juu ama wabunge tulichagua, kitu ya kwanza sasa hivi wana support William Samoei na watu wanateseka. Unapata mbunge anasema William Samoei Ruto aende miaka 25 years. Na kuna watu mamilioni wenye alimpigia kura yenye naumia.
Na
Angalia, anaangalia msara yake.
huo mbuga ako na prostate cancer
Wacha nitakupiga ngumi wewe. Kuna wabunge wengine waangalie wenye wanapigia kura, wanaangalia matumbo zao. Watu wanateseka na waoni. Hawa wakienda mahali wanasifu William Samoei na watu wanalala njaa. Wewe mbunge, wewe ni mtu mmoja.
na ulichaguliwa na wananchi.
Ulichagua na watu milioni na mamilioni, hao ni watu wanateseka saa hii. Uoni bado unapanua mdomo penye watu wako.
Anang'eke ng'eke,
Ati Ruto aende afanye akwe kwa kiti
anang'efe ng'efe huko bado.
25 years. Kenya itakuwa wapi? Kenya itakuwa wapi? Mada nyingine, hakuna mtu yoyote anaweza itisha maandamano hii Kenya kama sio Raila Amolo Odinga. Hakuna. Hiyo ni ndoto. Hakuna. Raila akisema kesho Ni maandamano. Akisema tu kesho ni maandamano, upende usipende utaenda.
Ama kesho kutwa. Ama kesho kutwa. Ama kesho kutwa.
Na itakuwa ni holiday.
Kesho kutwa.
Hata Ruto anajua. Raila akisema
Mpaka tumemisi maandamano.
so hii mambo ya kutuambia ati tuende, hatuwezi enda maandamano kama Raila Amolo Odinga hajasema. Hakuna. Mtu akisema tuende maandamano tunaweza enda, ni Raila Amolo Odinga peke yake. Hatuendi kama Raila hajasema. Hatuwezi enda kama baba hajasema tuende maandamano. Wewe nani useme tuende? Ni wewe ni nani? Kalonzo akisema tuende maandamano, hatuendi.
Si waanze huko ukikuja ndio tuwajoin.
Hatuendi. Kenya haitaki mtu mwoga. Kama wewe ni mwoga una huko Kenya, rudi kwa tumbo ya mama yako. Sasa hii Kenya, yani Kenya, mtu umelala njaa mchana, umelala njaa usiku.
Mpaka wa manane.
Umeenda kutafuta kazi, kazi niwache ongee kilikuwa nataka kuongea.
Mpaka wa manane.
Umetafuta kazi, kazi ya kutafuta kazi ya ni kazi. Serikali ya William Samoei Ruto. Sasa hii watoto wamefunga shuleni. Wakifungua karibu ya watoto nusu ya Kenya hawataenda shuleni. Sio kupenda kwa wazazi wao.
Hata hivi karibu walimu watagoma.
Ni bei ya gharama iko juu. Hata tukisema tunaweka kwa butu. Wacha ukweli ibaki ni ukweli.
Hivi karibuni walimu wanaenda kugoma.
Sasa nasikia mabiso, sijui mapasta, sijui mabiso wanapanua panua wa mdomo.
Wale waliapisha yeye.
Sio nyinyi ulisema Ruto ni mzuri.
Walikuwa huko na manguo zao nyekundu.
Si mlikuwa na kampeni kwa kanisa yenu. Sasa mnajua ubaya William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ulisema wewe ni hustler. Bila hustler. Bila kabisa.
Na ufinye.
Na mimi najua unga ikipanda ijui UDA, ijui Azimio, ijui Independent, ijui Raila, ijui Ruto.
Ijui Pokot, ijui Masai.
Inauma kila mtu. Sasa kuna wabunge wanasifu William Samoei Ruto. Na ukiangalia wabunge wote wanasifu William Samoei Ruto, kitu ya kwanza wajasoma.
Ni madikteta.
Wajasoma.
Ni madikteta. Ile wakati wa Moi.
Wewe watu walikupigia kura wanaumia. Unaenda kwa nyumba ya milioni ya milioni. Uangalie hao. Ikifika 2027 utarudi tena upigie kura. Kenya gani? Na bila Raila Amolo Odinga kwa ballot, inaambia free. Bila Raila Amolo Odinga kwa ballot. Ati mimi almost wana nipange Raila, nataka kupiga mtoto wewe.
Hakuna Kenya. Hakuna Kenya.
Atupange line ati William aende nyumbani. Hiyo ni mtoto ya mchana. Ndio Ruto aende nyumbani 2027. Inataka hesabu. Wakenya waungane. Angalia miaka zote nyote wanateseka. Maisha ni ngumu kwa kila mtu. Ulipiga kura au kupiga kura unaumia. Ulipiga Raila kura unaumia. Ulipigia William Samoei Ruto kura unaumia.
Mama mboga.
Hata tukiongea wacha ukweli bana kuja ongea kitu gani jiua.
Subaru.
Wacha kuja hapa.